Watahiniwa wa KCPE ambao hawakuweza kufanya mitihani yao wataruhusiwa kufanya mitihani hiyo baada ya kipindi hiki cha mitihani kukamilika hapo kesho. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema wizara hiyo inakusanya maelezo kuhusu watahiniwa ambao hawakufanya mitihani kwa sababu hawakusajiliwa na wengine ambao walikabiliwa na changamoto za kiafya. Zoezi la kusahihisha mitihani litaanza baada ya wanafunzi hao kufanya mtihani huo.
Katika siku ya pili ya mtihani wa mwisho wa darasa la 8 chini ya mtaala wa 844 na tathmini ya pili kwa wanafunzi wa gredi ya 6, watahiniwa walikuwa ange kwa mitihani hiyo. Watahiniwa wa gredi ya 6 wanaofanya mtihani wa KPSEA wakizamia masuala ya sayansi, Kiswahili na lugha ya ishara, na wenzao wa KCPE wakifanya mtihani wa Kiswahili, insha na sayansi. Katika baadhi ya maeneo mitihani ilitatizika na mvua, ila ari ya wanafunzi na wasimamizi wa mitihani haikufifia.
The rains were so heavy, but I thank the sand managers, all of them reported in time. We opened the container in time. We have distributed the materials in time.
The most difficult was in Marsabit because notwithstanding the availability of helicopters, the early part of the morning was fairly mist, which also made it difficult for the choppers to take off. But at the end of the day, we are very happy that the whole country was able to sit for the examinations.
Japo hakuwa na vikwazo vingi katika siku ya pili, Wizara ya Elimu iliahidi kuchukua hatua katika maeneo ambako watahiniwa wa mtihani wa KCPE hawakuweza kufanya mtihani katika muda waliotengewa ambao unakamilika hapo kesho. Baadhi ya wanafunzi hawakuanza mtihani wao jana baada ya kubainika kuwa hawakuwa wamesajiliwa, huku wengine wakipata matatizo ya kiafya yaliyowafanya kukosa mtihani.
Those who will not be able to sit for this KCPE, we shall be able to look at ways in which, as government, we shall assist these children to transit to the next level. So between now and the time we release the results, we shall make sure that we shall have created mechanisms of supporting these children to transit.
Wanafunzi hao watafanya mtihani baada ya kukamilika kwa kipindi hiki hapo Jumatano na kabla ya usahihishaji kuanza, ili wao pia wapate matokeo yao pamoja na wenzao.
We told our directors and our teams on the ground to make sure that these candidates are in the centers that were expected to register them, so that we can make alternative arrangements of them sitting for this exam. So no kid will miss the examination because of lack of registration.
Wizara ya Elimu pia iliwahakikishia wadau kuwa mitihani ya kitaifa kwa shule za msingi na sekondari hazitakumbwa na udanganyifu wowote.
We don't expect any single malpractice, any kind of cheating in this exam that we are doing or in the coming exam that we are starting on 4th.
KCPE na KPSEA zinakamilika hapo kesho kwa mitihani ya somo la sanaa, somo la kijamii na somo la dini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.